Serikali imetenga shilingi bilioni 48 kwa ajili ya kugharamia mikopo ya wanafunzi 8,000 wa ngazi za stashahada katika fani mbalimbali za kipaumbele nchini kwa mwaka wa masomo 2023-2024. Akizindua mwongozo wa utoaji mikopo hiyo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema ni dhamira ya serikali kuona vijana wengi wanapata elimu ya ujuzi na kushiriki katika ujenzi na maendeleo ya taifa. Ametaja fani za kipaumbele ambazo zitagharamiwa kuwa afya na sayansi shirikishi, ualimu, usafiri na usafirishaji, uhandisi na nishati, madini, sayansi na ardhi pamoja na kilimo na mifugo. Akizungumzia mageuzi makubwa yanayoendelea kufanyika katika kuboresha elimu ya juu, Profesa Mkenda amesema ni kuongezeka kwa bajeti ya mikopo ya wanafunzi kutoka bilioni 570 mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 hadi kufikia bilioni 731 mwaka 2023 mpaka mwaka 2024. Kuanzishwa kwa Samia Scholarship ambapo huu ni mwaka wa pili wa serikali imetenga bilioni 6.7 kwa ajili ya wanafunzi 1200. Mimi ni Deborah Senyagwa na hii ni Splash TV.